Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, wenye matatizo atatulie matatizo yao, wenye dhiki awatatulie dhiki zao, wenye haja awakidhie haja, ikiwa na mambo awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi awape kazi za halali, na wenye kazi awabarikie katika kazi zao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, hatuna dhulma ya mtu, tumepata radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu, radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, amin. Na wale wenye kuchangia haya madarasa kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Darasa letu la Ijumaa huwa ni kuelezea baadhi ya maana ya hadithi zilizoko katika Al-Arba'in An-Nawawi, na tulikuwa tumefika kwenye hadithi ya 23, hadithi iliyopokewa na Abi Malik al-Harith bin Asim al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam at-tahuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an au tamla'u ma baina as-samawati wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru dhiya wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka kullu an-nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Rawahu Muslim. Tulieleza hadithi kama hii ni nini maana tahara na kwa nini tahara ikawa ni nusu ya imani. Kadhalika tukaeleza umuhimu wa kumhimidi Mwenyezi Mungu na umuhimu wa kumtakasa Mwenyezi Mungu, na tukaeleza kwa nini swala ikaambiwa ni nur na kwa nini sadaka ikaitwa ni burhan. Kadhalika tukafikia kuelezea wasabru dhiya, subira ni mwangaza. Sasa leo ni kuelezea walquranu hujjatun laka au alaika. Qurani tumewekewa ni hoja, ni hoja kwetu sisi kwa kutushuhudilia mazuri, au ni hoja juu yetu sisi kwa tushuhudilia mabaya. Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni mutawatirun lafdhan wa maana, yamepokewa bitawaturi. Nini maana tawatur? Ni maneno aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia wahi kumteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupitia wasita wa Jibril. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maneno ambayo kwamba ni Qur'ani na ana maneno ambayo kwamba ni hadithi al-Qudsi. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndo alikibainisha haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio Qur'ani, haya ni hadithi, zikaitwa hadith al-Qudsi. Nini maana tunaposema mutawatirun lafdhan wa maana? At-tawatur huwa riwayatu jam'in an jam'in, ni upokeaji wa watu wingi, kupokea watu wingi. Yumanu tawatuhum anil kadhib, ambayo kwamba kiada haiwezekani wao wakafikiana kuongopea kwa kile wanachokizungumza.
Kwa mfano, aje mtu, waje watu kwako wewe wakwambie, bwana, kuna habari kadhaa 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 kadhaa. Ile habari si mtu mmoja alikuelezea, wamekuja watu kama 6, 7 au 10. Baada ya kuondoka wale, waje wengine kama hao 10 kuendelea mbele. Baada ya wale wa kuondoka waje wengine 10 kuendelea mbele kukuelezea habari kama ile. We mwenyewe ile habari itakufikishia kusema haiwezekani hawa watu kuwafikiana wote waje kunidanganya mimi. Sasa ile habari ile yaitwa ni khabarul mutawatir, ni habari ambayo imepokewa wengi kuwapokea wengi kuwapokea wengi, yani kila wanaoelezea, hakuna katika tabaka ya waelezeaji chini ya yani watu watatu kwenda chini, ni zaidi. Yani hawa waliwapokea habari hiyo, kila mmoja alikuwa akizungumza na miaka ya nyuma 20 kila mmoja alikizungumzia hivyo, na miaka nyuma ya 50 kila mmoja akizungumzia hivyo. Yani ni habari imepokewa na watu wengi wengi. Sasa ule wingi huifanya ile habari ikampa ule mwenye kuisikia, haiwezekani hawa kuwafikiana, ngoja tuenezee uvumi fulani. Ha. Ingawa sasa ni system ya pangwa, ni programu ya pangwa, ngojeni tutie twari fulani, ngojea tueneze habari fulani. Kwa mfano, utakuta sisi Waislamu kwa udhaifu wetu, mtu atakutumia message, usidharau. Kuna mtu alidharau message kama hini, akapatikana akawa tongo, akawa kipofu, akapelekwa hospitali, akafanya nini. Tumia wenzako watu 10 uone ajabu. Na mwingine naye na yeye ule ambiwao aseme atume kwenye grupu, na yeye mwingine kumbe hajui ni mtezo, hutezwa na wenye mitandao ili tupate kutumia. Sasa fikiria we shilingi, mi shilingi, mi shilingi, tukituma watumia shilingi ngapi? 100. Na wale 100 wakiwatumia 100 shilingi ngapi? Hawa Waislamu tuketizie nkutumia na habari tu. Sasa habari kama hizi hazijalishi kwamba kuna message fulani hata mimi nimeipata, mwingine hata mimi nimeipata. Je, tuite hii ni habari ni mutawatir? La, hii ni system watu huiunda ili kupata kueneza za kueneza, ili kuweze kutumika za kutumika, wao wafaidike. Hucreate haswa wao message, wakasema Waislamu madhaifu. Wewe wajua kwamba kuna vijana wa Kiyahudi wamewekwa special, wao kazi yao huja wakatengeza kitu ambacho kwamba kwa Waislamu ni kibaya sana. Kwa mfano, wakatukua nguruwe au mwanamke tupu, wakamweka yula Alkaba, wakaisend ile message, wakatafuta kwenye contact Izzuddin, ngoja tumsendie Izzuddin. Na yeye ni kwamba hana thabati katika dini, hana zile yani zile zitu ambazo kwamba zamfanya akite kisawasawa kuielewa dini, akaona katika ghera na yeye kushare ile posti aseme Mungu awalani Mayahudi, na mwingine naye aseme laanatullahi alaihim. Kumbe hajui kila mimi nikishare nazidi kufanya nini? Hamuko, nazidi kufanya nini? Kusambaza. Na ndilo walitakalo wao. Wao wataka uchafu tuusambaze sisi wenyewe. Ilikuwa mimi nikiona uchafu, wa idha marru billaghwi maru, Mwenyezi Mungu anena wakipita kwenye machafu wao funga mashikio na mato. Ukipita kwenye machafu funga mashikio na nini? Na mato. Lakini la, mimi nimeona machafu na mimi umeona mahala fulani, umeona kitu fulani, subhanallah, umeona fulani alivyofumaniwa, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa habari kama hizi hatuwezi kuziita ni habari mutawatir.
Na ni makosa tunao sana Waislamu udhaifu katika masala ya social media. Utakuta pengine mwanamke miskini alikuwa amejistiri pengine siku zote, leo amekufa, atiwe mapicha yake kwenye ma Facebook, kwenye ma WhatsApp, na watu hawana razana, hawana kushika zimamu kisawasawa, hawaizuilii steering, henda tu. Na huyu naye miskini wamjua fulani ni hoyo, naye amsambazie. Haitakiwi, haitakiwi, haswa wanawake. Wanawake kila tukiweza kuwasitiri ni bora, hawataki kuwa wawe expose, hata kama yeye mwenyewe alikuwa hajali. Maana kuna wanawake wafanyalo, wakiinuka mara huso amefanya yao, mara amefanya yao, meposti huku, meposti huku. Wao huona nkuposti kwenye Instagram au kwenye Twitter au kwenye TikTok au kwenye, lakini hajui kila unachokiposti wakiposti kwenye, kuna kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, wajipostia wewe mwenyewe kwenye kitabu chako ambacho kwamba utakaoambiwa kesho Qur'an, kiyama, iqra kitabaka, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosha we mwenyewe kujifanyia hisabu we mwenyewe. Bwana mwanidai ngapi? Hizi hapa, soma mwenyewe utajua daiwa ngapi. Mmefanya nini? Haya hapa, hizi posti zako ulikuwa ukiziposti. Tena mwenyewe usema mashallah, mi posti zangu zina like nyingi. Ndo za kutilia pointi nyingi za madhambi. Sasa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta, lengo na madhumuni ni kutufundisha sisi na kututaka sisi tukurubie kwake yeye kwa hii Qur'ani. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, Mwenyezi Mungu amejalia kwa kila harfu wapata thawabu 10. La aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba unaposema alif lam mim kwamba ni harfu, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Kwa hiyo unaposema alif lam mim umetukua ngapi? 30. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia thawabu aisomao kwa kuifahamu ana thawabu, na anayesoma bila kuifahamu pia ana thawabu. Lakini thawabu za yule ambaye kwamba yuwasoma na huku yuwafahamu ni tofauti na thawabu yule anayesoma mayaka. Sio na kusoma mayaka, yani usoma tu haelewi hata anasema nini, lakini pia hakosi thawabu. Na nakumbuka kisa cha mzee mmoja alikuwa na hikma, alikuwa apenda sana kusoma Qur'ani. Sikiliza na mimi na wewe ambaye kwamba pengine twasoma hatufahamu, sikiliza faida ya Qur'ani. Huyu mzee alipokuwa akisoma sana Qur'ani, mtoto wake siku moja alimuuliza mjukuu, babu, naam, wewe wasoma sana Qur'ani, kila time nikikuona wasoma Qur'ani, je, wafahamu chochote katika hizi usomao? Sema, sifahamu lolote. Lakini yani ameisoma ile Qur'ani mpaka ameihifadhi. Kuna wazee walikihifadhi Qur'ani kwa ajili ya kusoma sana au kusikiliza sana misikitini, wakikaa kwenye hizbu. Mimi najua watu hawajui, lau ukamwambia hii sura gani hawezi kuisoma, lakini mwanzia atashuka nayo mpaka mwisho. Ile kuketi kila siku kwenye juzu kusikiliza, ile kuketi kila siku kwenye juzu kusikiliza, mpaka ameihifadhi na yeye. Sasa akamwambia babu, ikiwa wewe hufahamu chochote, kuna faida gani wewe kusoma na wewe hufahamu? Akamwambia, wataka kuijua faida yake? Akamwambia naam. Uko tayari? Akamwambia naam. Hutokhalifu nikikwambia jambo? Akamwambia la babu. Akamwambia sawa, umeliona lile pakacha? Sasa hapa ndipo penye kazi kufahamishana pakacha. Si kuna maembe huuzwa yale yametiwa kwenye lile, ndo ankulwa pakacha la maembe, lile pakacha. Sasa lile pakacha lilikuwa limetiliwa makaa, lile pakacha limetiliwa makaa, bila shaka litakuwa lile pakacha limeshika rangi nyeusi. Akamwambia yamimine yale makaa. Ule kijana akayamimina, hatwende. Akamtukua mpaka baharini, maji tele. Akamwambia nataka uteke maji hapa baharini, ukiyamwagia huku nje. Ule kijana akaangalia hili pakacha Laweza kuteka maji kweli? Manake ukilitia majini ukilitoa hutoka halina chochote. Babu haliteki. Akamwambia wewe fanya, si tumekubaliana utafanya? Akamwambia sawa babu. Kawa hutia hufanya kumwaya, lakini hakuna chochote, huteka mpaka amechoka yule kijana. Babu basi mmechoka, wala sioni maji kuteka mimi. Akamwambia haya, sasa nitaka hebu liangalia ile pakacha. Kiliangalia ile pakacha, ah, vipi? Sema likuwa leupe, lakini umeteka maji wewe? Asema sikuteka. Ndio Qur'ani. Wewe usoma unaona mimi sifahamu chochote, lakini Qur'ani ya kufanya nini? Safisha. Wewe hukuja kusafisha pakacha hapa, wewe umekuja kuteka maji, lakini maji yameweza kulisafisha hili bila wewe kutaka. Ndiyo Qur'ani. Basi Qur'ani ni zaidi ya fanya kazi kwa ule anayesoma, na yeye hajui yamfanyia kazi kiasi gani. Nakumbuka wakati sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tuna tabia kila siku, hakukosekani kwa wiki tutakwenda kwenye nyumba kusoma Qur'ani. Hakukosekani itaitwa nyumba hini ustadhi huyu. Yani watu walikuwa wakiwa na shida huita mwalimu na watoto waje kusoma Qur'ani. Siku hizi shida majini tu, na lao si majini, kuna watu hawangeisikiliza Qur'ani. Lakini zamani jambo lolote, mwanamke amepata mimba, kitu cha kwanza waitwa ustadhi waje wasome Qur'ani. Jambo lolote ilikuwa lazima aitwe mwalimu aje kusoma Qur'ani. Kukaingia maradhi haya ya kuwa haifai haifai. Kuna baba mmoja akamkataza mtoto wake, mwambia soma wewe huko, lakini kikiwa kuna kwenda kusoma Qur'ani nyumbani, yani kwa lugha ya kwetu kuna zunguo, usende. Ule kijana akamwambia mwalimu wake, akamwambia bwana, mimi baba amenikataza. Kwa nini akukataza? Asema nsende kwenye zunguo, ruqya yani. Baba akamwambia haina neno. Yule mwalimu akamwambia yule kijana haina neno, madamu babako amekukataza, wewe baki chuoni, hata si twende. Wakakaa wakakaa, siku hiyo yule mwalimu akamwambia yule mtoto, mwambie babako mwalimu atakakuja kuonana na wewe. Kweli yule mtoto akamwambia, yule baba akamwambia mwambie aje. Akaja akamuuliza, kwa nini hutaki mtoto wako tukenda tukisoma Qur'ani mahala na yeye aje asome? Haina faida lolote. Kwani ina natija gani? Faida gani ukaenda kumsomea mtu Qur'ani? Sijaona mtu alikuwa ni mgonjwa amesomewa Qur'ani akafanya nini? Haina taathiri yoyote, haikuna affect yoyote ambayo kwamba yapatikana kwa ule nyimu msomeao. Soma mkamaliza, mwataka senti tu. Oh. Yule baba yule mwalimu amwambia, mimi siku zote husikia hakuna kwamba wewe ni mpumbavu, mshenzi, mjinga, huna maana, huna heshima, huna adabu, lakini leo umehakikisha. Yule baba alikuwa amekaa akasimama, we mwalimu anaambia mimi nini? Akamwambia pole, nilikuwa sikusudii haya, mimi nimekwambia maneno ya kiibilisi, ulikuwa umekaa ukafanya nini? Ukasimama. Sikutaja jina la Mungu wala sikutaja jina la mtume wala malaika wala walii. Nimekwambia pumbavu, mshenzi, mjinga, huna adabu. Umetoka kwenye kukaa mpaka ukafanya nini? Ikiwa umeathirika na maneno machafu, kweli huathiriki na maneno mazuri? Tuko hapa. Ikiwa mtu umetukanwa ukashindwa kukaa kwa yale maneno mpaka ukafanya nini? Ukasimama. Je, Qur'ani? Ikiwa maneno mabaya yameweza kukuathiri, ni wewe chombo chako hakiathiriki na maneno mazuri, lakini lazima Qur'ani ukisomewa ipatikane taathiri. Zama za al-Imam Ahmad bin Hanbal ilikuwa watu wengine wakiwa na matatizo haswa haya ya majini, haya mambo yako zamani. Al-Imam Ahmad bin Hanbal henda akawasomea, utukua wanafunzi, mwanafunzi msikia shekhe lake usoma, msomea mtu yule mtu akapanda sijui nini nini mpaka akatoka. Al-Imam Ahmad bin Hanbal amefariki, ngoma yaendelea ya majini. Jamaa akamwambia mmoja katika wanafunzi wake, si wewe ulikuwa ukenda na shekhe lako? Akamwambia na nenda. Alikisomea nini? Ah, alikisoma sura fulani na sura fulani na sura fulani. Yule bwana akaenda siku hiyo, Ambia bwana, kuna mtu atakwenda kusomewa, akaenda kawamsomea. Msomea, msomea ule mtu mwangalia tu. Umsomea, msomea ule mtu mwangalia tu. Mpaka akaingia na wasiwasi, akamwambia yule, we mbe Qur'an haikuathiri? Akamwambia sura ndiyo hiyo hiyo, lakini msomaji siye. Ule Imam Ahmad bin Hanbal alikija akisoma lillahi ta'ala, wewe umekuja kusoma nia yako upate chochote. Sasa utaisoma sura ni hiyo hiyo, lakini haiwezi kuniathiri mimi kwa sababu itokapo sipo, ikitoka ndipo lazima ifanye nini? Iathiri. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ambayo kwamba yastahiki yatukuzwe, yastahiki yaadhimishwe, na katika kitu ambacho kwamba tumekidharau hivi sasa ni Qur'ani. Waislamu tumeitukua Qur'ani ni mujarradi wa baraka tu. Mtu afungue nyumbani ana kazi, fungua Qur'ani, la ni asubuhi sasa. Yaani lao kama si asubuhi kungefunguliwa hizo ngoma zao. Ila mwanzo fungua Qur'ani hata kama dakika 5. Maana ile Qur'ani mpito mpito. La, yatakiwa wakati wa Qur'ani tuuwekee hunu ni wakati wa, hata kama dakika 5, lakini sasa tupate, ili tupate kurehemewa. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Mukifanya haya mambo mawili, kuisikiliza na kuipulika, la'allakum turhamun, ni hakika mtarehemewa. Lakini wewe umefungua Qur'ani kwenye gari, uendesha matatu, huku sigara, huku pengine na kijiti kwa yu. Hakurehemewa huko kwa. Lakini ukitumia mbinu na njia aloiweka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema la'allakum, ni hakika hakuna isikilizao Qur'ani kwa namna itakavyo kusikilizwa asirehemewe. Na katika ajabu ya Qur'ani ni kwamba hata asokuwa Muislamu lau akakaa haswa kuisikiliza Qur'ani lazima ataathirika nayo, lazima itamwathiri. Na kumejaribiwa watoto kabla ya kuzaliwa kusikizishwa Qur'ani, wakizaliwa wakawa waisoma ile Qur'ani. Kuna baadhi ya mamama walikuwa kabla hawajalala na wao wajawazito wafungua ile Qur'ani akasikiliza. Manake ni uzuri mwanamke akiwa ni mjamzito kusoma sana Suratu Maryam. Sasa yeye husoma, saa nyingine husikiliza Suratu Maryam, saa nyingine husoma, saa nyingine husikiliza. Ule kijana akitoka amekuwa huisoma ile Suratu Maryam. Kijana mdogo hajaweza kuzungumza, lakini yeye huisoma Suratu Maryam. Subhanallah. Na katika miujiza ya Qur'ani kwamba kuna watoto wadogo hawajafika miaka 2 wazijua sura kadhaa za Qur'ani. Watoto hawajafika miaka 4 washahifadhi Qur'ani yote, ambao hupati katika uhifadhi wa hata vitabu vingine vinasibishwa na Mwenyezi Mungu, watoto wadogo wamehifadhi. Hujaona mtoto mdogo amehifadhi Biblia, hujaona mtoto mdogo amehifadhi sijui nini sijui nini sijui nini, lakini Qur'ani utakuta watoto wadogo wamehifadhi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Bal katika miujiza ya Qur'ani kuna watu hawawezi kuzungumza. Kuna mmoja ni Moroko, hawezi kuzungumza, lakini aweza kusoma Qur'ani, lakini hajui kuzungumza kitu chochote ila Qur'ani. Qur'ani huizungumza, lakini kitu chochote ukimwambia azungumze hajazungumza kwao kabisa, lakini Qur'ani haiweza kuizungumza. Subhanallah. Lakini sasa suala, vipi sisi hali yetu na Qur'ani? Ndiyo hata leo nikatoa ujumbe nikasema kila kitu kikiachwa hufifia. Hiyo kufifia humalizika.
Ila Qur'ani anaiacha humalizika yeye, haimaliziki Qur'ani. Lakini kitu chochote ukikiacha, biashara kama huendelei, ukiacha biashara itaendelea? Nyumba huiangalii itaendelea? Kitu chochote ukikiacha hufifia. Sisi kikwetu nena husea. Angalia wewe unapofua, ukitia sabuni povu hufanya nini? Huja juu. Lakini ukiliata kisha lile povu teremka papo kwaona hakuna tena povu. Basi ndio kila kitu chochote, hata mapenzi ukiata yale mapenzi hufanya nini? Husea, hufifia. Ila Qur'ani. Aiyatao Qur'ani yeye ndo hufifia, haififii Qur'ani. Yeye ndiyo husea, haisei Qur'ani. Subhanallah. Na hakuna aloshikamana na Qur'ani akakosa thamani. Hakuna aloshikamana na Qur'ani akakosa thamani. Na ukimuona amekosa thamani ni dalili kuwa waliokuwa na yeye hawana thamani. Si kuwa ni yeye amekosa thamani, ni yeye amekosa kuwa na watu ambao kwamba wao wana nini? Wana thamani. Manake leo tumefika katika wakati huona aibu mtu kusema we bwana kazi yako nini? Mimi mwalimu wa Qur'ani tu. Miskini. Miskini. Huyu atakaji proud. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mbora wenu Mtume swalla sallam atuambia ni upi? Sio mwenye PhD, sio mwenye sijui nini, sio mwenye, sio profesa ni yule aliyoifundisha Qur'ani na kawa kazi yake ni kuwafundisha watu ile Qur'ani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea, wa innal malaikata wa hatta hitana albahr la yusalluna ala muallimin nas alkhaira. Malaika, hayawani, hata samaki wa baharini humtakia msamaha yule mwalimu wa Qur'ani. Sasa huyo kweli itakwenda na dhambi huyo? Malaika wote, hayawani wote, samaki wote waliokuwa baharini humwombea msamaha yule. Subhanallah, angalia fadhila za Qur'ani. Na waweza kuwa wewe ni mwalimu kwa namna gani? Mtoto wako akirudi, mmesoma nini leo? Hebu nisomee na mimi. Lakini sasa wewe mwenyewe huzipati, wewe mwenyewe huzipati, utamsikiliza mtu? Na siku hizi alhamdulillah mambo yamekuwa sahali. Kwenye mitandao kuna mpaka almashaful muallim, mswahafu wa kukufundisha wewe namna ya kusoma. Mwalimu yuwasoma, watoto wapokea bismillahir rahmanir rahim, watoto nao wapokea bismillahir rahmanir rahim. Tena kwa wasomaji tofauti tofauti. Wewe ingia tu uandike almashaful muallim, kizungu sijui utaandikaje, Quran teacher. Imeandikwa hivyo hivyo, nakumbuka Quran teacher. Ukitaka juzu ya amma, juzu ya tabaraka, nenda mbele kuanzia alif lam mim mpaka juzu ya amma ziko. Sikilizia kila siku, hata kama dakika 5 wewe yeka hizi, mimi nitakusikilizia, utaweza. Tena nyingine mashallah, programu nyingine zilivyokuwa nzuri za highlight kile kinachosomwa, wewe ukishika ya highlight yasoma na huku ya highlight, kumbe ni nini? Idha laqul ladhina amanu qalu amanna, na watoto warudi tena, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatin. Basi namna hiyo. Usione haya kuisoma Qur'ani, usione haya kuwa huipati Qur'ani. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, taahadu hadha alquran, itungeni hii ni Qur'ani, yani iangalieni vizuri sana. Kwa nini? Fawalladhi, na apa kwa Mola ambaye kwamba nafsi yangu biyadihi, iko mikononi mwake, La huwa ashaddu tafallutan, ni haraka kushopoka, ni haraka kuponyoka, ni haraka kuondoka, ni haraka kukimbia. Minal ibili fi uquliha, kuliko yule ngamia aliyoko katika pingu yake. Yani yule ngamia akifungwa saa zote yeye hufanya bidii ataka atoke kwenye ile pingu akimbie, na akitoka hasimami. Basi Qur'ani hukimbia zaidi. Kisha akatwambia Mtume swalla sallam, almahiru bilquran, yule ambaye kwamba atakuwa ni hodari katika kuisoma Qur'an, maa safarati alkirami albarara, huyo atakuwa na malaika. Kuna malaika waitwa as-safaratul kiram. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Maana kigumizi lazima kikushike kiwa huzipati. Si tumesoma twayua zile mbinu. Siku ambayo huzipati wewe utakuwa una kigumizi, siku huzipata utakuwa hushuka tu nazo. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu kijojo yeo. Ambia leo kupata mshuko leo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema yule ambaye kwamba katika kusoma kwake kutakuwa kuna kugonga gonga, wayatatau fihi wa huwa alaihi shaqun, na kwake yeye ni uzito kuisoma, haipati, lakini hivyo hivyo yuenda nayo kidogo kidogo. Yasin wal Qur'an wal Qur'anil Hakim innaka kakaka wako wapi tena? Innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin. Haya, kushuka namna hiyo kidogo kidogo. Mtume swalla sallam anena wa huwa alayhi shaqun, na yeye kwake ni uzito kuisoma ile Qur'ani. Lahu ajrani, ana thawabu mara thawabu ya kusoma Qur'ani na thawabu ya ule uzito anaopata katika kuisoma. Ya salam, ya salam. Halia kheri kama hini, fursa kama hini, nafasi kama hini, kisha mtu huacha kuisoma Qur'ani kama hini. Mbali ya kuwa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, kwamba ukiwa na stress hakuna yenye kukuondosha kama Qur'ani. Ukiwa na dhiki hakuna yenye kukuondosha kama Qur'ani. Ukiwa na maradhi hakuna yenye kukupoza kama Qur'ani. Ndugu zangu, kuna vitu viwili katika matibabu. Kuna kujitibu, kuna na kupoa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kujitibu ndiyo lengo la maradhi. Kupoa ndiyo natija ya kujitibu. Suala, je, kila tiba ni pozo? Sijui kwanza mmenifahamu hapa Kiswahili. Pale mtu akwambia hapo mimi ni mgonjwa, ahitajika afanye nini? Akajitibu, si ndio? Naambia we mgonjwa, haya umepoa. Huwezi kufikia natija ya kupoa mpaka uifanye nini? Ujitibu, si ndivyo tunavyoelewa? Ndiyo sio? Kama sio niambiani sio. Sasa mimi si mtume hapa, kwenye mato. Mgonjwa yoyote ndia ya kuweza kuondoka na ule ugonjwa ni kwenda kujifanya nini? Matibabu. Lengo la matibabu ni kupata nini? Kupona. Ndiyo sio? Suala, je, kila alojitibu amepona? Kila anaojitibu hupona? Wengine ndo metoka nyumbani hai, mekwenda hospitali ndo amefanya nini? Watu enda hospitali kupona, enda kufa. Mbona hamulijibu? Watu enda hospitali kupona au kufa? Wafa hospitali na majumbani wengi wapi? Wajua kule kuna ofisi ya Israeli. Tena nyumbani angekufa bure, hakuna bili. Haya, umekufa hospitali kuna na bili. Baada ya dende na mtoki.
Angalau ungekufa nyumbani, ungekufa bure. Umeingia hospitali na kutoka na bili. Sasa bili hilo mwambia hatukupi maiti yenu. Kwani sisi tumekuletea mtupe maiti, tumeletea mtupe alokuwa mzima? Imekuwa kama kile kiswa, bwana mmoja alitoka mashamba, baba ana mwanawe akamwambia, wewe ndoo ukifika Mombasa ndoo mpaka pale TSS Tower, sijui ndo wapi, ukifika pale kuna lift utaingia, bonyeza mpaka namba 10. Ukifika hapo utaona kibao changu kimeandikwa, nimeandika hapo Banafi. Ule kijana ametoka huko kia, akifika pale kwenye lifti umeona ile lifti ndo ilikuwa kwa imepanda hiyo. Ngoja tuangalie mambo yake hapo. Ikishuka ile lifti tupu imeshuka, meona ameingia mtu na gongo, ameshika gongo. Kana ngoja mwando, usiwe na haraka, uangalie mambo hapa, natija itakuja gani. Meingia ule na magongo kwenda, ikishuka muona mtu ameshuka na wheelchair. Ah, umekuingia na magongo, umeshuka hana miguu. Hapa kuna kisirimato hapa, sikubali mimi, lakini ngojea. Shahada mara ngapi? Mara tatu. Kitoka ule mengia barobaro, kishuka mshuka mzee. La haula, wajua hii hubadilisha watu hii. Lakini ngoja tutaangalia mara ya tatu. Mara ya tatu mekuya, kuna jamaa, kuna jimu kule yu, kuna jamaa la jimu limeshona kisawasawa, meingia akenda. Kishuka mshuka mwanamke una mimba. Ah! Ah! Mimi hapa sifanye nini? Siingii hata siku moja. Sijui mimi nitabadilishwa nini. Duda la jamaa limejaza, merudi mwanamke meshatiwa na mimba. Ah. Subhanallah. Jamanini, wallahi hakuna pozo kama Qur'an. Hakuna. Nena Mwenyezi Mungu hakutukataza kwenda mahospitalini. Twendeni mahospitalini, lakini tusiate pozo kama hili. Mwenyezi Mungu hakusema Qur'ani ni dawa. Mwenyezi Mungu asema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa pozo. Kuna dawa, kuna na pozo. Dawa ukila, natija ya dawa ni kufanya nini? Kwa hiyo Qur'ani ni moya kwa moya. Ukisha kutukua umetukua pozo wewe. Ukitukua Qur'ani tayari umeshatukua nini? Lakini tatizo letu hujaribu. Ngoja na mimi nijaribu, shekhe amenena. La, usijaribu. Amini. Amini. Wallahi amini utaona. Amini mimi kwamba Mwenyezi Mungu amenena wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa, na mimi nasoma na shifa itanijia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Amini kwamba sadaka ni tiba. Hangesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuamini. Alquranu hujjatun laka, ni hoja kwako wewe, yani tuhajjiju lak, itakwenda kusimama kukutetea Qur'ani. Qur'ani hii Qur'ani, kuna watu itawatetea, kuna watu itawatongea. Yani kuna watu itakwenda kuwatetea, kuna na watu itawashtakia. Qur'ani ndiyo manhaji ya Muslim, ndio silibasi ya Muislamu. Lolote ulitakalo utalipata ndani ya Qur'ani. Hata kuna bwana mmoja alisoma kwamba ma faratna fil kitabi min shay, hatukuata kwenye Qur'ani kitu chochote. Sikia tafsiri, akamjia Sheikh, Qur'ani haikuacha kitu chochote? Akamwambia haikuacha. Akamwambia kwenye Qur'ani imetaja hii simu yangu mbegani? Akamwambia naam. Nataka kujua hii simu yako mbegani kupitia Qur'ani? Akamwambia naam, na ukinambia mimi nitasilimu.
Ule bwana katukua simu akampigia rafiki yake, una duka la simu, bwana, simu aina kadhaa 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 ni bei gani? Loudspeaker. Ule akamwambia elfu kadhaa. Akamwambia umesikia? Mimi nataka unitolee ndani ya Qur'ani. Akamwambia mimi nakutolea ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia fasalu ahla dhikri, ametupa mwongozo. Mimi sijui, muulize ajuae. Qur'ani si Qur'ani hiyo? Yeye aliona kwamba atapata aya Samsung kadhaa ni Mungu ashatuambia fasalu ahla dhikri. Gari lako limeharibika, fasalu ahla dhikri, waulize wenye gereji. Kwa hiyo ishakupa muongozo kamili. Qur'ani ni manhaj, Muislamu manhaji yake siku zote atakayo ni Qur'ani. Qur'ani yatakiwa ndio iwe imamu wetu wa kutupeleka katika mambo yetu yote. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu. Tuangalie Qur'ani yatuelezeaje katika mambo kama haya. Qur'ani yazungumziaje masala kama haya. Yahtadi bihadihi, Muislamu huongoka kwa muongozo wa Qur'ani. Wa ya'tamiru biamrihi, Muislamu hufuata maamrisho ya Qur'ani. Qur'ani imeamrisha nini? Akafuata lile liloamrishwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani imekataza nini? Akakatazika na lile lilokatazwa ndani ya Qur'ani. Wa yatakhallaqu bi akhlaqihi. Ya salam. Na mtu atakiwa ajipambe kwa tabia za Qur'ani. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisifiwa kwa sifa kama hizi, kana khuluquhul alquran, Qur'ani inaotembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuambiwa siku zote ni uzuri Qur'ani iwe moyoni mwako yote, lakini ni uzuri zaidi iwe aya ya Qur'ani yatembea kwenye matendo yako. Unaweza kumkuta mtu amehifadhi Qur'ani yote, lakini hana tendo hata moja la kiqur'ani. Ni afadhali yule ambaye kwamba ana aya imetajassad katika matendo yake, yani imeapia katika matendo yake, huyu ni bora kuliko yule aliyehifadhi Qur'ani tu kama kasuku, kama tepu. Hata kaseti ukiitia imehifadhisha Qur'ani, hata flash ukiitia kama ndani yake umeinstall Qur'ani itasoma haisomi, lakini ina tabia za Qur'ani, ina matendo ya Qur'ani? La, sisi tunataka matendo ya Qur'ani yawe ukionekana waonekana una matendo ya Qur'ani. Matendo ya Qur'ani ni vipi? Wa idha marru billaghwi wa idha khatabahumul jahiluna. Sio wewe ukidarwa tu tayari, wewe unijui mimi, wewe unitambui mimi, wewe unijui, ngoja nitakujulisha mimi ni nani. Mtu akikwambia wewe utamwanzia A mpaka Z utammalizia. Sio tabia ya Qur'an. Qur'ani ni ile iliyotuambia walkadhimina alghaidha walafina anin nas, ficha hasira, msamehe aliyokosea, usitosheke. Wallahu yuhibbul muhsinin, mfanyie na wema. Yani mtu amekukosea, stahimili, msamehe, baadaye mualike. Ndio Qur'an, ndio Qur'ani. La wataka mingine ni yako, lakini kama wewe wafuata manhaji ya Qur'ani ndiyo hayo. Faman fa'ala dhalika intafaa bilquran, mwenye kuwa na tabia ya kiqur'ani, mwenye kufuata maamrisho ya Qur'ani, mwenye kukatazika na makatazo ya Qur'ani, hoyo hunufaika na ile Qur'ani anapoisoma. Na katika jambo la kusikitisha au la kuogopesha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia rubba tali alqur'ani walqur'anu yal'anu, henda kawa mtu yuaisoma Qur'ani na ile Qur'ani kawa ya mlani. Subhanallah. Yani wewe pengine ndio ufundishao watoto Qur'ani, lakini ile Qur'ani ya kulani. Kwa nini? Kwa Kwa sababu wewe wasoma ndani ya Qur'ani, falanatullahi ala alkadhibin, laana ya Mungu iwashukie warongo. Hakuna mrongo wa kwanza kama wewe. Wewe hata si mrongo, wewe ni jirongo. Usikinai, usitosheke, usighurike kuwa wewe ni hodari waipata uzuri Qur'ani, lakini kinai, shukuru, sio ughurike, shukuru kuwa wewe waifuata vizuri Qur'ani, kwa sababu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia kwamba kutakuja watu waisoma Qur'ani lakini la yujawizu taraqihim, haipiti hapa. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Kalla idha balaghati ruhu at-taraq, haipiti kwenye hata mitulinga. Hii mitulinga ni nini? Hii iko gorombo ile, halipiti. Waqila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafati saqu, kwa nini? Ila rabbiha yawma idhinil. Sasa Mtume swalla sallam asema kuna watu watakuwa mahodari kuisoma Qur'ani lakini haipiti hapo. Iko hapo basi. Na ndio Ibn Samak akasema kuna wasomaji wengi wa Qur'ani lakini yeye amevuliwa na ile Qur'ani, munsalikhun anhu, mevuliwa, metunwa. Yani kama ule mbuzi aliyotindwa kisha akatolewa ile ngozi, ngozi mbali na mwili hubaki tu, kaambiwa hii ngozi ya huyo huu mbuzi, lakini ngozi kivyake na mwili kivyake. Yani yeye na Qur'ani tofauti, huisoma sana. Na katika hadithi ambayo kwamba yatishia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea Hudhaifa al-Yamani, sikizeni, hii ni hadithi sana, na haya maradhi yameenea siku hizi, na hasa utapata watu ambao kwamba mara nyingi huwa wanaijidai kwamba wao ni wasomaji sana Qur'ani. Hadithi atuambia innama atakhawafu alaikum, Mtume swalla sallam asema mimi ni waogopea nyinyi, kitu ambacho nawaogopea kwenu nyinyi. Rajulun qaraa alquran, ni mtu hodari sana amesoma Qur'ani, hata idha ru'iyat bahjatahu alayhi, mpaka akaonekana huyu ndiye kigogo katika Qur'ani, huyu hatari kwa Qur'ani, huyu aipata sana kwa Qur'ani, huyu ameisoma sana Qur'ani. Wa kana ridan lilislami, na ilikuwa ni ngome kwa Uislamu, huzungumzia sana Qur'ani na Sunna. Kila akizungumza yeye Qur'ani Sunna, Sunna Qur'ani, Qur'ani, sisi ndio watu wa Sunna, sisi ndio watu wa Qur'ani. Hai, ghayyarahu ila ma sha Allah, baadaye ameibadilisha sasa, amekuwa huitumia kwa malengo yake ayatakayo yeye. Fansalakha minhu, mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam anena akashopoka katika ile Qur'ani. Wanabadhahu waraa dhahrihi, na akaitupa nyuma ya maungo wake. Kwa aliitupa kivipi na akatoka kivipi? Asema wasaa ala jarihi bisayf, akawa atamwendea jirani yake na upanga, atamwendea jirani yake na bomu, atamwendea jirani yake na bunduki. Nini? Waramahu bishirki. Ah, huyu si Muislamu bwana, huyu mshirikina bwana. Haya ndiyo yaliyoko nchi za Kiislamu. Waislamu huwa wana Waislamu, lengo mushrikina hawa, wao wenye kuabudu makaburi hawa, hawa hawakuisoma Qur'ani hawa. Wasaa ila jarihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwendea jamaa yake, jirani yake haswa, huyu hatufai sisi, huyu haribu, huyu poteza watu, huyu haelekezi watu ndiye yake sawa sawa. Sikiza makini, ni hadithi.
Wasaa ila jarihi bisaif, akamwendea na upanga haswa au bomu au bunduki atakumaliza au mboko. Waramahu bishirki, akaona jambo la kuweza kusema kwamba huyu ni mushriki bwana, huyu hako katika Uislamu, huyu hako kamwe katika dini. Haya, Muislamu amemwendea nani? Tuko jamanini? Muislamu amemwendea jirani yake nani? Muislamu amemwendea jirani yake nani? Muislamu. Akamsingizia kwamba huyu ni nani? Ni mushrik. Masahaba wakamuuliza, qala qultu ya nabii Allah. Hudhaifa akamwambia Mtume swalla sallam, ya nabii Allah, ayyuhuma aula bishirki, ni upi katika hawa wawili? Huyo alotoka huko akaja kusema huyu ni mushrik, ni yupi ambaye kwamba astahiki kuwa ni mushrik? Ni anayemwambia mwenzake au anayeambiwa? Tuko suala. Hudhaifata ibn al-Yamani amuuliza Mtume swalla sallam, huyu ametoka huko atokako, akamjia huyu miskini akaanza kumtilia sifa mbaya, huyu ni mushriki, huyu ni mushriki, huyu mushriki, huyu poteza watu, huyu awekezi watu ndia sawa. Na utakuta watu kama hawa hamtaji yule mshirikina mwenyewe hamtaji. Kuna waganga hawataji, kuna wanaoabudu ng'ombe sijui hawataji. Yeye hamu yake ni Muislamu mwenzake. Sikiza Hudhaifa amuuliza, ya Nabii Allah, ayuhuma aula bishirki, almarmiyu amirami, ni anayemtupia mwenzake kusema huyu hafai, huyu afadhali kuswali nyuma ya huyu, afadhali kuswali nyuma ya sijui ya nani, kumsalimia, kumsaidia Muislamu huyu afadhali sijui kumsalimia nani. Ni upi ambaye ni mbaya zaidi? Mtume swalla sallam asema qala balirrami, yule anayeambia wenzake, huyo ndo mshirikina yeye. Subhanallah, haitakiwi umwambie mwenzako mshirikina, mushrik. Wajua kumtuhumu kafiri kuwa ni Muislamu si makosa, lakini kosa ni kumtuhumu Muislamu ukamfanya. Mtume swalla sallam atuambia, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihima, yoyote mwenye kumwambia mwenzake e kafiri, amechukua moja katika mawili, ima ni mwenzake ni kweli kafiri, au kiwa si yeye lamrudia mwenyewe akawa kafiri ni nani? Na hakuna atakayekuhukumiwa kwa dhana njema kwa mbaya. Mathalan, mi mtu simuone hata msikitini, lakini nikasema miskini pengine huswali msikiti mwingine, nimejenga dhana mbaya? Sikujenga dhana mbaya? Sikujenga dhana mbaya. Yaani mimi nimemwona huyu mtu piga mabomu yake, mimi kila kupita kwenda msikitini yeye ndio mwanzo kuwasha, lakini mimi nikanena inshallah pengine akimaliza badala kuja Shibu atakwenda Marembo. Mimi nimeweka dhana nzuri. Je, nitakwenda kuteswa? Nitakwenda kuadhibiwa kwa ile dhana nzuri nilomdhania yule? La, la, la. Lakini hakuna dhana mbaya yoyote utakaomdhania yoyote, ila utaambiwa siku ya Kiyama, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, tupe dalili ya wewe ukinena fulani afaa yule fulani, ete dalili, tupe dalili ya kuonesha kwamba alikuwa hafai. Kwa sababu gani? Tumekatazwa kudhaniana mabaya na tumeamrishwa kudhaniana mema. Na ndipo pale wanazuoni wakasema, lau nikamuona mtu yuanwa pombe kisha akajifita tu chini ya nyuma ya mti mara moja tu kisha akarudi tena, mimi nitaitakidi ni wali. Kivipi? Sema najuaje? Pengine alipoingia nyuma ya mti aliinua mikono, ya Rab, basi nimetubia kwako, sirudi tena ya Rabbi Mola wangu. Wajua Mwenyezi Mungu kumsafisha mtu si mimi na wewe kwamba mtieni choni tena msugueni.
Mwenyezi Mungu lahdha moya hukubadilisha hali ukatoka kwenye ukorofi ukawa walii katika auliya illah. Sekundi moya tu. Kun, chembe cha Waswahili, kafu haiungi nuni, kun fayakun, khalas, umetubia kisawa sawa kwa Mwenyezi Mungu. Wajua mimi na wewe, mimi nikikosea, kwa mfano mimi nimekosea, bwana pole, nisamehe, itatukua muda mpaka unapo kurudi tena kama zamani, si ndio? Mwenye lake haati bwana, kuwa makini, kuwa chonjo. Mungu hakuna namna hiyo, ati metubia ule ameingia msikitini yo, ngoja muangalie. Kwa sababu yeye ayua hakika ya nia yako. Ukiwa mkweli on the spot, pale unaposema tu ya Rabbi laqad tubtu, na Mwenyezi Mungu akwambia ya abdi laqad samahtuk, si umetubia na mimi nishakusamehe. Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiyatokea kwa mwanadamu alofanya makosa, baada ya kuwa amefanya makosa akakubali makosa yake, akaambiwa sawa, tumekusamehe. Yani wewe ukaenda kotini, umesomewa mashtaka yako, nimekubali bwana jaji, kwa vile umekubali wewe utakuwa mbunge. Ishatokea. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ukikubali yale makosa hufanyiwa convert. Faulaika yubadilu Allahu sayiatihim. Yani wewe ulikuwa ndio gangster mtaani, ukitubia yale madhambi yote ulioyafanya mtaani hubadilika ikawa ni miji thawabu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Angalia mwenye kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Binadamu one mistake hufuta mema yote. Umefanya mistake moja tu, mimi nilijua tu siku nilomwandika kazi huyu, jito lake nililiona kuwa, lakini nilikuwa sitaki kuambia, lakini amedhihiri leo. Ha, siku zote ufanya sawa, leo tu amekosea. Yani kosa la leo limefuta mema yote. Angalia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu mwanadamu ana na kinyume kingine, siku zote mkorofi, siku zote mkorofi. Yani we mathalan wamjua kijana ashawahi kupokonya simu alfajiri, ashawahi kupokonya simu baada ya isha, ashawahi kukufanyia mikasa tuseme kama 10 hivi. Siku hiyo umemwona msikitini kweli, lakini huyu swali siku, ha? Huyu siku amekuwa kuzengea na ziatu za watu sasa. Yani haikutoshi kukuwa wewe umeshamuona amefanya ibada moja kuwa yamefuta yale mabaya aliyoyafanya. We muone tahadhari naye baba, ndo sijui wallahi na nia gani. Angalie he. Sasa he nini? Subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya kosa moja hafuti yale mema yako. Asema hili ni kosa, ni hili kosa halingiani na yale mema. Na ajabu sasa, ukifanya jema moja hufuta makosa yote, kama huyawahi kufanya wewe, kama huyawahi kufanya. Na angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Khalid bin al-Walid, ukorofi waliokuwa nao, uadui waliokuwa nao, unyama waliokuwa nao, walipokuja walikubaliwa chap chap, mpaka Khalid akamwambia, ya Rasulullah, nataka unipe sharti. Sharti gani? Kwamba Mwenyezi Mungu atanifutia madhambi yangu yote. Akamwambia Khalid, akamwambia ya Khalid, ama taarifu anna alislama yajubu ma qabla, wewe hujui kwamba Uislamu hufuta yote yaliyotangulia? Khalas, mujarrad wa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, kama ndio new product imezaliwa sasa, jina jipya. Sasa mfano kama hivi sasa tuseme imetoka simu yaitwa Izzuddin. Kuna mtu atasema ndio mwanzo jamaa kwambia ndo ya kwanza hiyo. Tusema zina matatizo gani? Haiyatoka, ndo mwanzo.
Tuko ndio latest hiyo, sio latest, ndio new product. Latest ni kwamba kulikuwa kuna na old, au sio? Latest ni ile ya sasa, lakini latest mimi usikia hiyo, hii ndio latest yake hii. Almuhimu ni kwamba kitu kikiwa ni mwanzo huwezi kukitajia mabaya yake. Sasa ule anayesilimu ndio kama handa kuzaliwa, tutaweza kumzungumzia mabaya yake? La. Ndugu zangu, tuna umuhimu wa kushikana na Qur'ani. Insha Allahu Taala, nimeambiwa kuna masala hapa, tutoe nafasi ya masala. Inshallah wiki ijao tutaendelea tena kuielezea Qur'ani. Ina maelezo tamu. Wajua kitu tamu maelezo yake naye pia huwa tamu. Sijui kama utamuelezea Ibilisi kuna utamu. Mimi siku moja kuna mmoja ananiambia, ustadh, na swala Ibilisi mke wake aitwa nani? Nikamwambia mimi sikualikwa harusi. Zengewa alikuwa mambo ya kiibilisi. Wewe ukuona kuniuliza swali. Wewe wake za mtume hawayui wao wauliza wa Ibilisi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Kama kuna suala si lazima ndani ya mada, hata nje ya mada, hatuna mada sisi katika masala. Bismillah. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, suala muhimu. Suala ameuliza, kwa nini janaiza huswaliwa na wanawake na wanaume tu msikitini? Kwa nini likija msikitini wanawake hawaji na wao wakaja kufanya nini? Kuswalia. Je, haifai? Si uzuri? Ni makosa? Si makosa? Si makosa. Wanawake, nisikize ibara yangu vizuri. Si makosa wanawake kuswalia janaiza. Si makosa wanawake kuswalia janaiza, lakini haikuwekwa wanawake kufuata janaiza kwenda kuiswalia. Nuhina an ittiba'i aljanaza walam yu'zam, tumekatazwa sisi kufuata janaiza. Wanazuoni wakatofautiana hapa, ni kwamba kukatazwa hii ni kwamba ni madhambi au si uzuri, lakini wanawake waweza kuswalia janaiza. Na zamani za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam janaiza zilikiswaliwa musalla, wanawake waweza kuiswalia ile janaiza ikiwa pale pale nyumbani, lakini wakionekana huswali wataonekana wao, si wewe utakaoswali janaiza, si waswali wa dhuhuri. Wanawake wakifiliwa, wanawake sehemu mbili. Wewe ukitaka kumuona mwanamke ameshika dini sana, mwangalie kwenye sehemu mbili. Yaani ukitaka kujua mwanamke kweli uswali, mwangalie sehemu mbili, akifiliwa na akiwa na harusi. Wanawake wakifiliwa yani nikwambia hata thuluthi, yani baadhi ya wanawake wakifiliwa hawana swala. Nini? Umeshughulika na nini? Na mazishi. Mefiliwa miskini hana raha, hata na Mungu hana nafasi ya kuzungumza naye. Kisha muombe mamangu Mungu amrahamu. Wewe uswali? La. Wao watakiwa waswali na wamswalie ule maiti. Wao waswali na wamswalie ule maiti. Lakini masala ya kuja msikitini, waiwa masala ya kuja msikitini wanawake hata kwa swala za kawaida si bora kuliko kuswali nyumbani. Waliruhusiwa tu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mwanamke, akamwambia swala yako kuswali chumbani kwako ni bora kuliko kuja kuswali msikitini kwa Mtume, sio shibu. Wanawake nkupenda kutoka tu, lakini kama wataka kama thawabu, thawabu ya nyumbani ni nyingi kuliko msikitini. Hakuna mahala Swala ya mwanamke msikitini ni bora kuliko nyumbani. Hakuna mahala popote mwanamke kuswali nyumbani ni bora kuliko kuswali tena. Angalia Mtume swalla sallam ame clarify hii hadithi, kuswali chumbani. Yaani mwanamke kuswali sitting room na kuswali chumbani ni tofauti pia. Kuswali chumbani ni thawabu zaidi kuliko kuswali sitting room. Nini zaidi aweko wapi? Ndani ndani. Kwa hiyo mwanamke na wanawake wafaa kuswalia swala ya janaiza. Waweza kuomba, jamanini, twaomba tuatieni na sisi mwanzo tufanye nini? Tuswali, tuswalie maiti kisha na nyinyi mumtukue, lakini tuatieni tulie. Na zamani alhamdulillah ilikuwa angalau pia wanawake hawaswali, lakini watamswalia Mtume, wataita dua, watasoma mpaka ile janaiza itoke. Lakini siku hizi kumekuwa hayafai yote haya, lililobakia la kufaa nkulia, basi huliliwa tu. Kwa hiyo wanawake kuswalia janaiza yafaa. Masala kuja msikitini, mwanamke hata swala za kawaida si bora kuja msikitini kuliko kuswali. Hapa kumezuka na mingine sasa, wanawake ndio waenda kufanya nini? Kuzika. Haitakiwi, ni makosa, na tunatakiwa tuusie. Mimi nikifa kama kwa corona, maanake ukifa kwa corona ukitoka hospitali stage ya kwanza wapi? Hasa ukiwa maskini. Ukiwa na senti utapekwa kwako. Utafautiana wenye senti na wasokuwa. Wenye senti hupekwa kule nyumbani hata kama ni transit, lakini wale maskini hey, moya kwa moya. Hey, Mungu atustiri. Mimi huomba sana Mungu anipe husnul khatima, na akiniandikia kifo nisife na corona, manake watu watakuwa kunena hapa msikitini, huyu shekhe ulikuwa ucha corona. La, Mungu atatupa husnul khatima. Afao kwa corona, afao kwa nini, yote si tatizo. Tatizo ni kupata husnul khatima inda almauti insha Allah taala. Naam, swala la pili. Naam. Naam. Hapa suala ameuliza, kuna watu wapenda kukopesha kopesha, na hukopesha kujua kwamba kuna opportunity kabla ya nikifa mimi jamaa watafanya nini? Takopesha kwa huyu, kopesha kwa huyu, kopesha kwa huyu, ikifa miskini tumemsamehe. Kuna na watu hawajui kusamehe baba, ambao tutakwenda kupambana huko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia wenye kukopesha wako aina mbili. Kuna anayekopesha na nia yake ni kufanya nini? Ni kulipa. Na alikopesha kwa dharura. Maana kuna watu hukopesha kwa haja. Kuna kukopesha kwa haja, kuna na kukopesha kwa dharura. Tutofautishane. Haja, una harusi ni haja, lakini si dharura. Dharura ni mgonjwa, huwezi kutibiwa ila kwa nini? Pesa. Hii ni dharura. Jamanini, mtu hakopeshi kwa harusi. Mtu usiingie deni kwa harusi. Harusi haina gharama, kwa sababu harusi tumeshaambiwa kitu cha lazima katika harusi ni mahari, na mahari tumeambiwa kila yakiwa kidogo ndio huwa yana nini? Baraka. Lakini haya maelezo tu. Hata Sheikh Izzuddin labda ukia kumtaka mwanawe ukamwetea 3,000, salala, mtoto wa Sheikh mzima unipa 3,000, la, ndio baraka. Kila ukisikia mahari ni kidogo ndio mwanamke ule ana baraka zaidi, na kinyume kwa kinyume. Sasa huyu umekopesha, ukopesha kwa huyu, ukopesha kwa huyu, ukopesha kwa huyu, ili akifa tasamehewa. Hatari si kwa huyu alokopesha, hatari ni kwa sisi tunaokuja tukua dhima. Yoyote anayemdai babangu dhima, na babako ni hoyo, hakumsaza duka, amekopesha.
Sasa kuna anayesikia ile habari, kuna asosikia ile habari, kuna aliondoka kabla ya wewe. Wewe umekopesha kwangu, mimi nikafa mimi kabla wewe. Wewe ukasema ishatoka hiyo, hakuna ajuae, hakuna neno. Umeniwekea, utakuwa kunipa hoko kakuywa hoko Kikowani kama mba Kikowani, au Sarigoi kama mba Sarigoi, au kwingine wapi? Muhimu utakuyua hata kama hukuyui siku hiyo. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Ndakwenda kunilipa huko, utanilipa mimi mwenyewe sina, utatukua zangu. Zangu si thawabu, yangu ni madhambi baba, utakwenda kuyatukua. Yaani kuna watu miskini hapa duniani wamekula pare, wamefanya madhambi, lakini zile dhambi zitakwenda kupewa wengine walikuwa wakiswali kila siku. Kwa nini waliwadhulumu? Uliwadhulumu? Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekula kiapo, haingii peponi, haingii motoni mwenye kuwa amestahiki kuingia motoni mpaka nimrudishie dhulma kwa alomdhulumu, na haingii peponi alostahiki kuingia peponi mpaka atukuliwe haki ya dhulma aloidhulumu kwa yule mwenye kuingia motoni. Yani ilikuwa masala huyu wa motoni siende tu, lakini wewe umewahi kumdhulumu mwanzo, usiende peponi, regesha dhulma za watu. Sasa hata nikamregeshea huyu si Muislamu, kwani tangia peponi? Lakini utampunguzikia voltage. Na wewe katiti ndo uonde katiti huko. Subhanallah. Haifai kumdhulumu hata kama mtu si Muislamu, haifai kumdhulumu. Naam. Ehe. Hilo tu. Ha? Suala lake auliza, je, mtu aweza kujiozesha yeye na ule mke tu? Yaani yeye na ule mke amwambie mke, haya nipe idhini mimi nikuoe. Kisha seme haya nimekuoa kwa mahari uliosikizana. Mzee ana matatizo. Umefahamu hilo swala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia ankihuhunna biidhni ahlihinna. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia la nikaha illa biwali wa shahidai adli. Kwanza tumeambiwa katika Qur'ani tuwaoe wanawake kwa idhni ya ahli zao, mawali. Ahli hapa imekusudiwa wali. Wali sawa iwe ni baba au ni babu au ndugu wa kwa baba na mama au ndugu wa kwa baba mpaka mwisho. Ami huja baada ya ndugu, ami asitangulie ndugu. Na wengine wafanya makosa, ami wataka kuipiga kifua mbee. Hey, ami subiri, ndugu ni bora kushinda wewe. Sasa na Mtume swalla sallam akaiweka wazi akatuambia la nikaha, haiswihi ndoa illa biwali, ila ile ndoa ikiwa itaozeshwa na nani? Wali wa shahidai adli, na kuna mashahidi wawili tena waadilifu watakushuhudia ile ndoa. Umefahamu? Kwa hiyo kujiozesha, na akatuambia fa innal ahira, mwanamke mchafu ni yule ambaye kwamba hujiozesha nafsi yake. Yaani mwanamke akwambia hanioa, mmekubali unioe. Kuna masala yaitwa katika fikihi masala tahkimi. Mwanamke amekosekana wali wake, aje kwa mwanamume ambaye kwamba ajua huyu mwanamume aelewa masala ya ndoa, amwambie hakamtuka, yani wewe nimekufanya hakimu katika masala yangu ya ndoa. Sasa yule huwa amemfanya kama wali, ikiwa amekosekana wali wa ule mwenye kumuozesha, lakini ni lazima na mashahidi, mashahidi wawili. Je, mashahidi lazima upande wa mke au upande wa mume? Hata wandiani. Boss ndo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi wewe uswali pale Shibwa? Ameuswali Sakina. Oh. Boss, salamu alaikum. Salam. Wewe uswali Shibwa? Ameuswali Azhar Handon. Ah, boss wewe na wali, haya niozeshe. Tukozesha mawali hata mashahidi hata hatuwajui. Maadamu ni waadilifu khalas, ozesha. Ndoa ya siri ndio hiyo. Umeita mashahidi hawakuyui mwanzo. Azengea watu wakina Banafi, kisha kitoka jana ninakwenda harusi ya ustadhi.
Twari kila mahala limegongwa. Zengea matalaba hawakuyui hata huwayui. Bana, mimi namuoa huyu mwanamke, bora wamuyue yule mwanamke wenye kuolewa. Wanazuoni wetu wa madhhabu ya Imam Shafi wasema la yasihu nikahul mutanaqiba, haifai kuozesha mwanamke amevaa ninja kiyo mfahali. Nena mmekubali kwa kumbe ozeshwa fahali, mwambie pandisha tukuone. Kisha mimi shahidi nimehudhuria harusi yako, siku ukitokea matatizo mimi nitamshuhudia nani? Umetewa wanawake watatu, ustadhi, ulikuwa kwa harusi ya huyu na Banafi? Sijui ilikuwa ni huyu, alikuwa kibonge bonge. Humuyui sasa wewe, hawe utamshuhudia hii? Shahidi ni yule ambaye kwamba alihudhuria nini tukio akalijua. Umeona mara nyingi sisi hapa msikitini, usinene mimi shahidi ukaambia wewe si ulikuwa kwa harusi yangu, si shahidi. Mimi shahidi ya kuwa mmesikia ukiozeshwa, lakini simjui ulomuoa. Sasa mimi nitamshuhudia nani? Sasa sisi ni mashahidi wa ndoa, lakini si mashahidi wa uliyemuoa, hatumjui. Sifai mimi ukaniambia ustadhi, mimi na mke wangu tuna matatizo, yeye asema mimi niliozeshwa kwa 100,000, mimi nasema kwa mimi simjui hata huyo. Sifai kuwa mimi shahidi katika masala yako kama hayo, kwa sababu mimi lazima ule nitakao kumtolea ushahidi niwe namjua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.